Wananchi hao wamelitoa ombi hilo wakati walipokuwa wakisikilizwa changamoto zao ambazo zimewakabili huko katika nyumba za maendeleo Mtemani. Wamesema mara nyingi wanapofanya masuala ya usafi, wapo baadhi ya wananchi wanashindwa kuwajibika.
Siku zote tukiteremka chini tunateremka watu watatu tu kwenye ngazi, watu watatu tu ndio sisi tunaokaa tu, ndio tunafanyana ustaarabu gani huo? Tunachoka. Mimi nilifika hadi ya kumwambia Bella Salina, siteremki tena chini, bora nje nichukuliwe hatua iwe sikuja hasa hapa chini, sikuja, sikufagia, sikufanya chochote, bora iwe hivyo.
Tukiandika majina waliofanya usafi wakachukuliwa hatua, waliokuwa hawajafanya usafi wakaitwa kule mahakamani, ushafahamu eh? Kama ni baraza la mji au popote mtakapoenda, hata kama nyumba kwa sheha, mkamtolesha faini ya kama ni shilingi 20,000 30,000, iletwe hapa, ushanifahamu? Si hivyo utatiwa ndani wiki moja. Ile tishio tu na wakazitoa, wallahi lazimu siku ya pili watashuka, kwa sababu itakuwa ni onyo. Lakini tutaandika majina tuliofanya usafi watu wawili, waloko hajaandika hajafanya na waandika na wapeleka, hachukuliwi hatua yote. Wataka kwani tufanywa nini? Sio huku twafanya usafi au vipi? Kwa hiyo hili sheha litatusaidia kwa sote.
Kwa sababu tukisema shapita na kesho chingine tunasema hivi na leo litakuwa lishapita, lakini hili toka Mheshimiwa mkuu wa mkoa yanafanyika hivi haya. Sasa nafikiri hili lichukuliwe hatua leo, kwa sababu tunaliona machoni mwetu hivi. Tukimuonea mtu haya hatutafanya chochote hapa.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Mtemani Mrisho Juma Mtwana amekiri kuwepo kwa kadhia hiyo ya kudharau wito wa uongozi, huku akiunga mkono hoja iliyotolewa na wananchi.
Kwa hiyo ninachoomba tuanze na hili, tuwachukulie hatua za kisheria, kwa sababu mimi huambia siku zote hapa, huona aibu kubwa sana. Leo tupo sisi, kesho anakuja kiongozi wa kitaifa.
Naye diwani wa kuteuliwa wilaya ya Wete kupitia Chama cha Mapinduzi Mohamed Suleiman Osman amesema.
Ni kiukweli hasa sikuridhishwa na mahudhurio yenu mliokuja, kwa sababu ndani ya shehia ya majumba makubwa kuna watu kibao wanaishi huko, lakini haiwezekani kwamba mnapokuja katika suala la usafi kila siku zije sura hizo hizo. Hawa wengine kwa nini hawataki kushirika au kushiriki katika masuala ya usafi? Au wakijua kwamba huduma hii ndio inafanywa na serikali tu au baraza la mji tu? Hapana. Kwa hiyo niwaombe sana jamani, kwanza nataka niwaambie sisi kama viongozi na watumishi wa umma tutachukua hatua za kisheria, na bahati nzuri Mheshimiwa Sheha amenieleza mambo mengi sana hapa. Alafu jambo jingine, hatuwezi kutengeneza misingi ya kidemokrasia katika nchi pasi na kuwaheshimu viongozi wetu.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.